Nianze kwa kumpongeza ndugu yetu Josam, mkurugenzi mtendaji wa Kahama Fresh, ambaye ameunga mkono jitihada za serikali za kujenga uchumi wa viwanda. Na sisi hapa Karagwe, mimi kama mbunge, lakini kama sehemu ya serikali, nikupongeze sana kwa kusapoti serikali kwa kuleta uwekezaji mkubwa sana wa viwanda mbalimbali. Kahama Fresh ni jina, lakini viwanda hivi viko Karagwe, na hapa nimefanya ziara ya kutembelea viwanda ambavyo viko sehemu moja, lakini viwanda mbalimbali. Nikupongeze sana Josam kwa ubunifu na kutusaidia mkoa wa Kagera. Kama mnavyofahamu, kwenye ranch zilizopo nchini, ranch asilimia kubwa ziko ndani ya mkoa wetu wa Kagera, na alichokifanya Josam kwa uwekezaji wa kiwanda cha maziwa, tumeona ametumia mkakati naweza nikauita ni from farm to the dining table. Yaani katika ufugaji ameangalia mfugo, yani ng'ombe anahitaji nini kwenye upande wa chakula, upande wa mahindi, malisho, lakini katika hili pia umekuwa mbunifu, tumeona hata alizeti. Upande wa kilimo alizeti ina thamani kubwa sana kwa sababu mafuta ya alizeti ukiangalia kwenye uhitaji duniani ni mafuta ambayo watu wanazidi kupata elimu na kugundua kwamba ni mafuta ambayo kiafya ni mazuri sana. Kwa hiyo duniani yamekuwa na dimandi kubwa kwa sababu kila mmoja anataka azingatie kanuni za afya. Kwa hiyo katika kulima alizeti tunaona Josam kupitia kampuni yake ya Kahama Fresh anataka apate malisho kwa maana ya animal feed, lakini wakati huo huo anakamua mafuta ambayo yana thamani kubwa sana na ni zao, mafuta haya ni kwa ajili ya export na hata soko la ndani. Kwa hiyo tunaona muunganiko wa uzalishaji wa maziwa, lakini vile vile ulimaji wa alizeti na usindikaji kwa ajili ya mafuta ya kula na masalia kutumika katika chakula cha ng'ombe. Lakini vile vile tumeona kilimo cha mahindi, sembe bora kabisa nchini unaipata hapa Karagwe kupitia uwekezaji ambao Kahama Fresh wamefanya. Kwa sisi kwa upande wa serikali tutaendelea kuwapa ushirikiano, na nimeona pia fursa ya kuexport nchi za jirani. Tumeongea na tutawaunganisha na waheshimiwa mabalozi kwenye hizi nchi za jirani. Mtembelee hizi nchi, muangalie fursa ya soko upande wa sembe, mafuta ya kula ya alizeti, lakini hata kuangalia Ulaya, maana mafuta ya alizeti ukiangalia takwimu za export inabidi kuangalia soko kubwa liko wapi, na huko tuwasaidie mwende. Kwa mimi kama mbunge wa Karagwe, mimi nimefurahi sana kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanyika hapa, na sisi tutaendelea kupa ushirikiano ili uwekezaji huu mkubwa uweze kuwa na manufaa kwa Wanakaragwe, Wanakagera pamoja na Watanzania. Hongera sana.
Kiwanda hiki cha Kahama Fresh cha kusindika maziwa ambacho tayari ujenzi wake umekamilika 97%. Tunakusudia kufungua wakati wote mwisho wa mwezi huu au mapema Januari, ambapo kina uwezo wa kuchakata lita 20,000 kwa siku moja, ikiwa ni pamoja na kutoa mazao yafuatayo: itatoa UHT ambayo maziwa ya muda mrefu, itazalisha yogurt, itazalisha pasteurized milk na vile vile itazalisha mtindi. Bidhaa yote itapatikana kwa kiwanda hiki. Vile vile tuna kusudia kupata malighafi kutoka mashambani kwetu na kutoka kwa wakulima wanaotuzunguka kwenye mkoa huu, ambapo tumeshaweka tayari vituo vya kukusanyia maziwa karibia takriban wilaya zote za Kasolo, Ngara tu ndio hatujaweka kituo, lakini Bukoba, Karagwe hapa, Kyerwa, Misenyi, kwa hiyo tuko centers ambapo kutakuwa tunakusanya maziwa kutoka wakulima wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na kawaida, na hata vile kwenye maranchi yote ambao wanafugia mkoa wa Kagera. Unajua Kwa Tanzania Kagera ndio yenye ranchi nyingi kuliko kokote. Kwa hiyo kwenye hizi ranches tunakusanya mazao yote tunayasindika hapa na kwa kuongeza thamani.